Ni aje ni gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Zari the Boss Lady, mrembo akiwa kule Marekani, no.
Mama Tifa
Dubai, akiwa anazidi kula bata na nini na vitu kama vile.
Dubai. Sasa Marekani.
Mambo mengi.
Marekani ndio ishakaa kichwani sana.
Anasema sina na nini na mpango wa kwenda kwa mwezi ujao, ndio maana
Okay. Yeah. Jambo zuri pia. Tupo na Zari Boss Lady. Na kidogo sema Tanasha, lakini Tanasha siku hizi hafanyi matukio, si kwa nini? Na yupo kimya sana.
anafanya analia, yuko anatengeneza albamu.
Anatuambia tarehe 12 mwezi huu kuna kitu kikubwa kinakuja kutokea, na naona na anakuwa anapostia
Tuweke kumbukumbu. Wanakuwa wanaweka tarehe za mbali Watanzania kufika huko zitakuwa zimeshasahaulika.
hazitafika. Zibaki siku tatu, maana leo tarehe 8, kesho 9, 10, 11.
Alafu mwanangu, mwezi kama umeenda chapwe.
Unatembea kikweli. Si mwisho wa mwaka hivi, alafu na ndo naambiwa kwamba na mauti waga yanakaribia sana. Na mwisho wa mwaka ushapita, mwisho wa mwaka salama, ule mwanzo wa mwaka ukapita salama, nasema asante Mwenyezi Mungu kwa sababu mwisho wa mwaka watu wengi wanakatika sana yani, wengi sana.
Sasa.
Wengi sana. Mwisho wa mwaka sio pa ni kuomba tu Mwenyezi Mungu.
Ndio maana hata wengine aga wanakataa hata kusafiri safiri eti.
Yeah, useme tu kama umeandikiwa hatufanyeje. Kama umeandikiwa kwa sababu kwanza mwisho wa mwaka ndio watu wanasafiri sana.
Hata uko nyumbani tu.
Lakini kwa shangazi likizo nataka niende wapi ni nini, Wachaga wote wanarudi kwao Moshi wapi nini, wote wanakutana kwenye sesa kule. Kwa hiyo kusafiri kuko pale pale.
Unakumbuka siku moja tumekaa studio tuko tunafanya kazi, tuko ndani tumejifungia ndani, lakini mtu mmoja akawa anagombana huko akarusha jiwe dirishani, likapasua kioo likazama.
Ingia paka ndani.
Kumbe unaweza ukafa huko ndani.
Yeah, kabisa. Watu wengi mno gari.
Yaani sasa alikuwa ndani.
Watu kuna mtu nilikuwa nasemaga Taifa Habari. Alipata gari lihama kutoka njiani ikawa imeenda kugonga nyumba. Jamaa alikuwa anaangalia TV na watoto wake, ikawa imewaua. Sasa imagine sasa yani imehama, wako ndani wana hey, hey, hey.
Wako ndani
Yaani kwamba hatutaki kutembea kwa sababu mtagongwa na gari nyie, gari inawafuata huko huko mlipokuwa mmekaa. Kwa hiyo vitu ni vingi sana, mauti yakiamua kukukuta popote ulipo.
Na kuna ule mdada pia aliyepewaga msaada na Diamond akaambiwa asome chuo analipiwa, lakini akishamaliza atakuja kwenye ofisi za Wasafi aangalie kitengo chochote ambacho anaona mimi kinanifaa apewe bure, aanze kulipwa na mshahara.
Yeah. Okay. Yeah. Umeona? Yep.
Naye alikuwa amekaa nyumbani. Yaani alikuwa amekaa nyumbani hana hili wala lile, gari kahama nje kamfuata nyumbani.
Hata yule Akulina Queen yule nadhani nampata yule binti ambaye alipigwa risasi kwenye maandamano ya kipindi kile. Alikuwa kwenye daladala, risasi wanapigana kule, risasi kaja kaingia hapa kwenye daladala, akawa amepigwa risasi.
Kwa
Kwa hiyo inakukuta popote, kifo kiukiki.
lakini yote na yote tulikuwa tunajaribu tu kukumbushana kwa sababu tuko mwisho wa mwaka na sisi kama unajua sisi tumeshakuwa si tu watangazaji bali ni familia ya wafuatiliaji wetu, au sio? Kwa lazima kama mambo kwa tunazungumza tunapiga piga stories hapa na pale. Sasa tuangalie video ambayo Zari bwana kuweza kupost akiwa huko Dubai.
Mary, what's up with you?
You are crazy, Sophie.
Okay. Okay.
Okay.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, anasema hapa hivi nimeona, anasema hivi hapa hivi nimeona kitu anasema strategic plan for Monday, kwamba
Hizo ni hatua za mipango fulani hivi.
yuko anapanga Jumatatu inaanzaje.
Napanga kwamba Jumatatu inaanzaje.
Kwa kila juma linavyoanza, kila asubuhi inavyoanza lazima upange,
Takapendeza. Na anakuwa na kitu kipya. Kwamba ya inaanza Jumatatu naingia, naanzia wapi?
au siku mpya inaanza.
Unajua sisi tulio wengi huwa tunaishi yale maisha ya kila siku mazoea, lakini huna kitu idea mpya kwamba Jumatatu inaanza nitakuwa nifanye nini kuweza kubadilisha. Yaani unajua kubadilisha system yetu ya maisha inakuwa ni kazi. Yaani ushagazoea kwamba Jumatatu ukiamka mimi huwa nafanya hiki, kinaanza hivi. Yaani hauna kitu kipya ambacho wewe unakifuatilia maishani mwako. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anatuambia kwamba yeye alikuwa amesomea nje, akawa anatuambia sisi huku ukifika Familia nyingi za Kiafrika ikifika saa 4 saa 5 mji uko kimya, umetulia, taa zimezimwa, wengine wamelala. Lakini kule nje kwamba kulikuwa naishi amesomea nje, akasema kwamba yani usiku utaona watu wako busy na kazi, wanaendelea na shughuli, wanafanya huyu anafanya hiki anafanya hiki na hiki, wanaendelea na kazi yani. Lakini sisi huku bongo bongo ni watu ambao ikifika time fulani muda wa kulala kabisa, unaona kesho naamka asubuhi tena.
Tunalala.
Yani kuna watu wengine yule usiku unaanza kufikiria nifanye nini, umeona anakaa ufikiri nifanye nini, nifanye nini.
Rick Ross anasema nimpenda sana maneno ya boss, the big boss, the only boss, the boss.
Yeah.
Anasema mimi waga ni mtu ambaye nawahi sana kuamka, nachelewa sana kulala.
Sawa sawa.
Yaani ukichukua hiyo sentence kwamba nawahi sana kuamka, nachelewa sana kulala, unajua kwamba huyu jamaa hana muda wa kulala.
Kuna vitu vingi anavyokuwa anavifanya wa kulala.
Hana muda wa kulala.
Lakini sisi Mondi mwenyewe pia ashasema tusiende mbali kwamba Diamond ana muda mwingi sana wa kufanya kazi kuliko muda wa kupumzika. Yaani muda wake mwingi sana. Inapofika usiku pia anaanza kufanya kazi zingine ambazo hazikutakiwa kuzifanya mchana. Anasema sasa hapa mchana nilikuwa na kazi hii, asili usiku nakuwa nafanya kazi hii. Mwana kuna unajikuta unalala masaa 4 3. Sisi bongo mtu anaweza kujikuta
Plan, yani unajua hizo watu wanafanya hivyo kwa sababu wanakuwa hawana plan.
unafikiri akina Mo wanalala ovyo ovyo.
Hamna plan, yani wana mambo mengi wameshapanga.
Yaani sisi mtu anakuta kama mwanangu jana nimelala saa 8 mwanangu. Ah, ulikuwa na issue gani? Ah, nilikuwa cheki game mwanangu ya Arsenal. Mwanangu, yani hivyo ndio kama mwanangu kwa mwanangu nilikuwa nafuatia mwanangu movie moja kali. Amelala saa 8 saa 7. Lakini kuna mtu anakaa anatafakari, anaandika project zake na anapangilia kwamba this time nataka nifanye hiki au anafuatia vitu fulani kuweka mambo yake sawa. Unakuta mtu anafanikiwa sema ah, ni nini? Wewe ukimwona analala mwenzako yuko busy anafanya vitu. Vikishatiki vikifanikisha, nasema kwamba watu ni wachawi. Hapana. Tumia kitu. Tumepewa masaa 24, ZARI anakuambia tumepewa masaa 24, yatumie yani yatumie vizuri yale masaa 24 uweze kutoboa na wewe. Usiwe na kazi kulalamika, si mara dunia, si ajira hamna duniani, mara nini. Fikiria nini unafanya, utafanikiwa.
So ZARI hapo anasema strategic plan for Monday. Yuko na rafiki zake.
Na nasikiza ngoma ya Mondi.
Hawa yeah, yani ni lazima sehemu yoyote amesha download anazo nyimbo zote.
Popote alipo. Au anakuwa nenda anawaambia niwekeni wimbo wa unaitwa Diamond Platnumz, na unaitwa wa. Ah, no wa here.
Sasa hapo yuko I'm in love with you. Na nini inaitwa?
African Beauty.
African Beauty, yeah. Nilikuwa naisikiliza.
Unajua kipindi hicho alikuwa bado yupo na Mondi, kipindi wanaenda kushoot nini, naye pia si alikuwa anaonekana yuko na kina Marion na kina nani wako wengi wengi, naye mwenyewe ZARI alikuwepo, ya walikuwepo kwenye, ukiangalia behind of scene ZARI yupo nini mazagazaga kama yote nini, mapokezi anampokea mshikaji vitu kama vile.
Ah. Alikuwa naye kumbe alikuwa.
Kwa hiyo ZARI ndio maana anakutana ielewa ngoma hiyo African Beauty. Oh, ZARI kipindi hicho bado ni wa moto, na kwa Mondi Simba Bin Laden. Ndio hivyo mapenzi yaliishia njiani mpaka kesho. Kila mtu ana play part yake. That is. All ni all.
Yeah, bwana, sijui wewe una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza ujipatie update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Ciao.